Yes, nipende tu kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kujiunga na sisi, ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa na tukihakikisha kwamba mwendelezo wa habari unaendelea kuwa ambapo habari zetu unazipata kupitia sisi na tunaamini kwamba unakuwa unazifurahia. Pia nipende kukushukuru wewe ambaye umeweza kuchukua time yako na kuweza kusubscribe, lakini kwa ambaye ndo mara yako ya kwanza unatusikia na haujasubscribe, basi wakati ni wa kwako, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu ambacho kipo chini ya video yako. Baada ya hapo basi itakujia kengele. Ile kengele ukibonyeza basi utakuwa tayari umejihakikishia mazingira ya wewe kuwa mwanafamilia wetu. Sauti unaosikia ni Sport Lady Ray Kavishe, na mezani kwangu nipo na habari nikihakikisha kwamba unaenda kumaliza weekend yako nzuri ama kwa uzuri kabisa. Unaambiwa kwamba Morrison ni mashine nyingine Yanga imefanya nini na amefunguka, ni nini ambacho kimeweza kumleta hapa Bongo na ni kwa nini anaonyesha moto ule ambao akiaminika na kocha basi anaweza kuuonyesha. Ni moto ambao aliweza kuuonyesha juzi na ndio mara yake ya kwanza kuichezea, lakini ameweza kuanza vizuri tofauti na wengine ambao wamepata nafasi ya kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Unaambiwa kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison amesema kuwa kilichomtoa Ghana mpaka Bongo ni kazi tu, jambo ambalo linamfanya afikirie kufanya vyema muda wote. Morrison amesajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo msimu huu na tayari ameonyesha makeke yake kwenye mchezo dhidi ya Singida United, wakati timu yake hiyo ikiweza kushinda mabao 3-1 uwanja wa Namfua kule mkoani Singida. Nyota huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya mbili uwanjani amesema kuwa, mimi naweza kunukuu kile ambacho ameweza kukisema: ninatambua kitu kilichonileta ndani ya Yanga, sina hofu na ushindani wa namba kwa kuwa nimecheza timu kubwa, jambo linalonipa hali ya kujiamini. Mwisho wa kunukuu. Hayo aliweza kuyasema Morrison. Yanga ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa imecheza jumla ya mechi 15 na ina pointi 28 kibindoni. Lakini unaambiwa kwamba wakati huo huo Morrison yeye akiwa basi anajitamba kwa kile ambacho anaweza kukifanya. Unaambiwa kwamba Mbelgiji wa Yanga amewapa tena kazi nyingine wachezaji wake wa kikosi hicho. Ni kazi gani ama ni majukumu gani ameweza kuwapa? Unaambiwa kwamba Lucky Eymael, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa washambuliaji wake wote wana kazi moja tu uwanjani, kufunga na kutengeneza nafasi za mabao ili kuongeza nguvu ya ushindani wa timu yake. Kwenye jumla ya mechi 3 ambazo ameziongoza Eymael, amefunga mabao 3 na kufungwa jumla ya mabao 4, jambo ambalo limemfanya alitafutie dawa haraka kabla ya kuivaa Tanzania Prison siku hii ya leo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Washambuliaji wangu wote wana kazi moja tu ndani ya uwanja, kutafuta nafasi za kufunga na kuwatengenezea wengine nafasi za kufunga. Kitu kikubwa tunachohitaji ni ushindani, hakuna jambo lingine, na inawezekana kwa kuwa makosa yaliyopita tumeyafanyia kazi, hayo aliyesema Mbelgiji huyo. Miongoni mwa washambuliaji wa Yanga ni pamoja na Ditram Nchimbi, David Molinga pamoja na Patrick Sibomana. Lakini kwa Nchimbi basi tulipata kusikia tetesi ama fununu kwamba Ditram Nchimbi pamoja na Feitoto basi wanatakiwa kwenda Misri kwa ajili ya majaribio ili wakifanikiwa waweze kuchezea moja ya timu ambayo inapatikana huko nchini Misri, na ndio maana hawakuongozana na kikosi cha Yanga walipoenda kule Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu, kitu ambacho pia kilileta mtafaruku ndani ya Yanga kwa kuwa kocha alikuwa akiwahitaji hawa wachezaji, especially mchezaji Ditram Nchimbi kwa ajili wana upungufu wa washambuliaji. Lakini kuna mmoja wa vigogo ndani ya Yanga basi yeye alifanya figisu figisu zake na wachezaji hao hawakuweza kuungana na kikosi kuelekea kule mkoani Singida kucheza mchezo ambao Singida United walipata kucheza na Yanga wakiambulia kipigo cha mabao 3-1. Tukiendeleza mwendelezo wa habari hiyo, naomba kwamba baada ya kuelekea kuzidi baada ya kelele kuweza kuzidi basi dhidi yake Molinga naye Umo humo leo sijaweza kumteka wala kuacha. Ameamua kutoa tamko lake la kibabe. Ni tamko gani hilo ambalo David Molinga amelitoa? Mshambuliaji wa kimataifa wa Yanga David Molinga amesema kuwa kazi yake ndiyo kwanza imeanza Yanga, hivyo mashabiki wa timu hiyo wasiwe na hofu, mambo mazuri yanakuja. Molinga ametoa kauli hiyo baada ya mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Singida United ambazo juzi Jumatano ilicheza kwenye uwanja wa Namfua na kumaliza kwa Yanga kushinda mabao 3-1, huku Molinga akifungia moja kati ya hayo. Molinga alisema kuwa mambo mazuri yanakuja Yanga, hivyo wapenzi na mashabiki wa timu hiyo hawatakiwi kukata tamaa. Alisema hapo mwanzo kikosi kilikuwa bado hakijaelewana vizuri, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele wanazidi kuwa bora. Kwa hiyo kasi hii tulioanza nayo dhidi ya Singida ndiyo hiyo tutaendelea nayo katika mechi zetu zote zilizobaki, alisema Molinga ambaye sasa basi ameshafunga mabao 5 katika ligi kuu bara, wakati anayeongoza kwa sasa kuzifumania nyavu kwa sasa ni Meddie Kagere wa Simba, yeye amefunga mabao 11. Yanga leo inashuka dimbani kukipiga dhidi ya Tanzania Prison, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho ama Azam Federation Cup, ambapo basi leo hii hapa watashuka kukipiga dhidi ya Tanzania Prison. Tumeshapata kuona Simba wamevuka hatua, wameelekea kunako 16 bora mara baada ya siku ya jana kuweza kumtoa Mwadui Football Club, mchezo ambao ulipigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tulipata kuona mchezo ulikuwa ni mgumu sana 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 kwa upande wa Simba, waliweza kukaziwa na Mwadui, lakini mwisho wa siku Mwadui maji yaliwafika shingoni, basi waliabana, lakini mwisho wa siku wakaamua kuachia, ambapo tulipata kuona Mwadui wao ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kutangulia kufunga bao la kuongoza mapema kabisa, kitu ambacho basi kilileta hofu kubwa, ambapo tunajua kwa upande wa Simba Mwadui ndio timu pekee iliyofanikiwa kumfunga kwa msimu huu hapa tangia umeanza, na Simba imepoteza mchezo mmoja peke yake, na mchezo aliopoteza mikononi mwa Patrick Aussems ulikuwa ni mchezo huo dhidi ya Mwadui. Sasa jana wakaona hapana, hawa madogo watatuzoea, lakini walikaziwa kwa kweli, ambapo tulipata kuona basi mchezo ulikuwa ni mzuri sana, japokuwa ndo hivyo, lakini Simba pia ndio wenyewe walifanikiwa sana kuumiliki mchezo huo, ambapo goals kwa upande wa Simba zilikuwa ni 2 kwa Mwadui ilikuwa ni 1, lakini shot on target kwa Simba zilikuwa ni 5 kwa Mwadui zilikuwa ni 3, lakini shot off target kwa Simba zilikuwa ni 8 kwa Mwadui zilikuwa ni 5. Kona kwa Simba zilikuwa ni 6 kwa Mwadui zilikuwa ni 4, fouls kwa Simba zilikuwa ni 8 kwa Mwadui zilikuwa ni 12, offside kwa Simba zilikuwa ni 5 kwa Mwadui zilikuwa ni 4, lakini yellow card kwa Simba zilikuwa ni 2 kwa Mwadui zilikuwa ni 3. Red card kote zilikuwa ni 0. Kwa hivyo possession tunapata 60% kwa Simba, 40% kwa Mwadui Football Club. Mchezo ndo kama hivyo uliisha kwa uzuri kabisa, ambapo dakika ya 35 tulipata kuona Mwadui wakitangulia kuweza kumfunga Simba kupitia Gerard, lakini dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza Clatous Chota Chama akasema hebu siwe kesi, acha tuende mapumziko tukiwa level, ambapo dakika za nyongeza hizo katika kipindi cha kwanza Clatous Chota Chama aisee aliwapangua, alitoka na mpira mbali mpaka amefika golini akaamua kutupia, lakini wamerudi kunako kipindi cha pili walibananishwa mpaka dakika ya 85 ambapo Shomari Kapombe alimtupia pasi nzuri kabisa Francis Kahata akaumalizia mpira kwa kutumia kichwa katika dakika 85. Mchezo unamalizika Simba Sport Club 2 Mwadui wakifanikiwa kupata goli hilo moja, ambapo wenyewe ndo walitangulia kupata. Bwana, ndo kama hivyo siku hiyo pa leo, hebu tukapate kusubiri kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Wenzao wamekwisha kujikwamua, kazi iliyobaki ni kwa upande wao. Sasa hivi tukiwa tunaliangalia kombe hili hapa la shirikisho.
Kwa hivyo hatujajua mpaka sasa hivi nani ni nani ama nani atafanya nini kuweza kuondoka na ushindi huo, wakiwa wanajiandalia mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa tu kwa mshindi ambaye ataondoka na ushindi huo. Of course ndo kama hivyo, tunakusii tu uendelee tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya update zote za mchezo ambao utapigwa siku hii hapa ya leo, ambapo pia KMC wenyewe wameshasogea mbele kama Simba, lakini pia tumepata kuona Mtwivila City pia wenyewe wakisogea mbele katika michuano hii hapa. Wengine tutapata kuona kwa siku hii hapa ya leo, mambo bado yanaendelea. Mimi nipende tu kukushukuru kwa time yako, muda wako kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo